Kwa mara ya kwanza Hezbollah yakishambulia kituo kikubwa cha jeshi la anga la Israeli. Harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Lebanon Hezbollah kwa mara ya kwanza imeshambulia kwa makombora kambi kubwa ya jeshi la anga la utawala wa Israeli, ikiwa ni sehemu ya ulipizaji kisasi dhidi ya ukatili unaofanywa na utawala huo. Hezbollah imetangaza kuwa imelenga kambi ya Har Hotrim ambayo ni kituo muhimu sana cha makazi ya askari wa jeshi la anga la utawala wa Israeli kinachojumuisha miundo ya usafirishaji na kiwanda cha injini. Kituo hicho kiko kusini mwa mji unaokaliwa kwa mabavu wa Haifa, yapata kilomita 40 kutoka mpaka wa Lebanon na Palestina. Taarifa ya Hezbollah imesema shambulio hilo ni sehemu ya mfululizo wa operation ya Khaibar ambazo zinavilenga vituo nyeti vya kijasusi vya utawala wa Kizayuni na maeneo yake mengine ya kimkakati. Mbali na operation hiyo, Hezbollah imeshambulia pia kwa msururu wa ndege zisizo na rubani kituo cha kamandi ya brigade ya Ramim kwenye kambi ya Hunin na kuzilenga kwa usahihi shabaha zilizokusudiwa. Ndege hizo zisizo na rubani zimekilenga kituo cha vifaa cha kitengo cha 146 kilichoko kaskazini mwa mji wa Sheikh Danun mashariki mwa Nahariya. Wana mapambano wa mukawama wa Kiislamu wa Lebanon wameshambulia pia kwa makombora kambi ya Shiraga iliyoko kaskazini mwa mji unaokaliwa kwa mabavu wa Aka. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimeripoti kuwa walowezi wawili wabeba silaha wameuawa huko Nahariya na wengine kadhaa wamejeruhiwa kutokana na shambulio hilo. Operesheni za mashambulizi za Hezbollah ni jibu kwa uvamizi wa utawala wa Israeli dhidi ya Lebanon ambao umepelekea Lebanon zaidi ya 3,000 kuwa washahidi tangu Oktoba 2023. Vilevile Umoja wa Mataifa umetangaza kuwa asilimia 85 ya majaribio yake ya kuratibu misafara ya misaada na ziara za kibinadamu kaskazini mwa Gaza yalikataliwa au kuzuiwa na mamlaka ya Israeli mwezi uliopita. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA imesema kuwa iliwasilisha maombi 98 kwa mamlaka ya Israeli ya kutaka kibali cha kuvuka kituo cha ukaguzi kwenye bonde la Gaza, lakini ni maombi 15 pekee ndiyo yaliyokubaliwa kwa mujibu wa msemaji wa Umoja wa Mataifa Steven Dujarric. Dujarric alisema OCHA ina wasiwasi kuhusu hatima ya Wapalestina waliosalia kaskazini mwa Gaza wakati vikwazo na vizuizi vikiendelea, na anatoa wito kwa haraka kwa utawala wa Israeli kufungua eneo hilo kwa operesheni za misaada ya kibinadamu kwa kiwango kinachohitajika kutokana na mahitaji makubwa. Afisa huyo wa Umoja wa Mataifa amesema katika muda wa siku tatu zilizopita, timu kutoka OCHA, mashirika ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu na mashirika mengine ya kibinadamu yametembelea maeneo 9 katika mji wa Gaza ili kutathmini mahitaji ya mamia ya familia zilizokimbia makazi ambazo nyingi zinarejea kaskazini mwa Gaza. Vilevile Afrika Kusini imesema ushahidi iliyotoa katika kesi ya mauaji ya kimbari dhidi ya utawala wa Israeli kwenye mahakama ya kimataifa ya haki unaonyesha jinsi Tel Aviv inavyotumia njaa kama silaha ya vita, lengo likiwa ni kuifanya Gaza isibaki kuwa na wakazi wa Palestina kwa kuwamaliza kupitia mbinu ya mauaji ya kimbari na kuwahamisha kwa nguvu. Waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Ronald Lamola amewaambia waandishi wa habari katika mji mkuu Pretoria, ushahidi unaonyesha bila shaka yoyote kwamba vitendo vya mauaji ya kimbari vya Israeli vina nia maalum ya kufanya mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza, ni kwa kushindwa kuzuia mauaji ya kimbari, kuchochea mauaji ya kimbari na kushindwa kuwaadhibu wale wanaochochea na kufanya mauaji ya kimbari. Lamola amesisitiza kuwa nchi zote duniani zina jukumu la kuweza kuzuia na kutoa adhabu kwa uhalifu wa mauaji ya kimbari. Maelezo yenye ushahidi wa kina yaliyowasilishwa na Afrika Kusini kwa ICJ mnamo Oktoba 28 yamedhihirisha wazi jinsi utawala wa Israeli unavyoendelea kukiuka mkataba wa mauaji ya kimbari wa 1948 kwa kuendelea kuwateketeza Wapalestina wanaoishi Gaza kwa kuwaua kimwili na kuwanyima fursa kupata misaada ya kibinadamu. Aidha, Waziri Lamola amesema Afrika Kusini inalaani uenezaji wa taarifa potofu kuhusu kesi ya mauaji ya kimbari iliyowasilishwa ICJ dhidi ya Israeli, akisisitiza kwamba hatua za aina hiyo zinalenga kubabaisha hisia za ulimwengu na kuziweka mbali na mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa huko Gaza. Afrika Kusini iliwasilisha kesi ya mauaji ya kimbari dhidi ya utawala wa Israeli katika mahakama hiyo iliyoko The Hague mwishoni mwa 2023, ikiishutumu Tel Aviv ambayo inaendeleza vita na mauaji ya kimbari dhidi ya ukanda wa Gaza tangu Oktoba kwa kushindwa kutekeleza wajibu wake kulingana na mkataba wa mauaji ya kimbari wa 1948. Vile vile, Wamarekani Waarabu waliompigia kura Donald Trump katika mji wenye Waislamu wengi wa Dearborn jimboni Michigan wamemtaka rais huyo mteule atoe mwito wa kusitishwa vita mara moja huko Palestina na Lebanon. Katika barua iliyotuma kwenye mtandao wa Instagram, chama cha wafanyabiashara wa Marekani cha MENA kwa niaba ya Wamarekani wa Lebanon kimempongeza Trump kwa kurejea ikulu ya White House na kusema Dearborn iligeuka rangi nyekundu katika uchaguzi huu wa urais, kikimaanisha rangi inayotumiwa kwenye machapisho ya vyombo vya habari na chama cha Republican. Sehemu moja barua hiyo inasema, kwa kujibu barua yako mashuhuri iliyotumwa kwa Marekani wenye asili ya Lebanon ya tarehe 26 Oktoba 2024 na kutokana na kuongezeka mashambulizi ya Israeli baada ya uchaguzi wa Marekani, tunauhimiza uongozi wako na timu ya mpito kutumia ushawishi wako wa kisiasa kutaka vita visitishwe mara moja huko Lebanon na Palestina. Sehemu moja barua hiyo inasema, kwa kujibu barua yako mashuhuri iliyotumwa kwa Marekani wenye asili ya Lebanon ya tarehe 26 Oktoba 2024 na kutokana na kuongezeka mashambulizi ya Israeli baada ya uchaguzi wa Marekani, tunauhimiza uongozi wako na timu ya mpito kutumia ushawishi wako wa kisiasa kutaka vita visitishwe mara moja huko Lebanon na Palestina. Barua hiyo ya Wamarekani Waarabu imeendelea kueleza, hili linaendana na ahadi ya kuleta amani ya kudumu ambayo uliitoa katika barua na pia ana kwa ana wakati wa kutia saini mkataba wa amani. Trump amekumbushwa kupitia barua hiyo kwamba Wamarekani zaidi ya milioni 3.5 wa MENA ambao baadhi yao wanaishi katika majimbo yenye ushindani mkali wanajivunia kuchangia ushindi wake, hususan wa majimbo ya Michigan, Pennsylvania na Georgia, na kwamba mafanikio hayo ni ushuhuda wa usikivu wake, thamani na wasiwasi wa Wamarekani wa jamii ya MENA. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.